Wengi tunafahamu msanii Zuchu baada tu ya kutangaza kuachana na msanii Diamond Platnumz, basi ameweza kutuletea swala lipya la kuhitaji kuvunja mkataba katika record label ya WCB Wasafi. Zuchu ametuma barua yake kwenye uongozi mzima wa WCB Wasafi na kuhitaji kuondoka katika record label hiyo, kwani tayari anaona ameweza kujitegemea na hivyo basi amehitaji uongozi mzima wa WCB Wasafi uweze kumpa mpango mkakati au uweze kumpa mambo ambayo anatakiwa kuyafanya ili mradi tu aondoke katika record label hiyo ya Wasafi. Sasa swala kubwa zaidi basi ni kuhusiana na msanii Diamond Platnumz. Diamond amekuwa msanii ambaye hahitaji kabisa Zuchu aondoke katika record label hiyo ya WCB Wasafi, na ametumia kila mbinu kumshawishi msanii Zuchu asiondoke katika record label hiyo, lakini Zuchu ameendelea kuwa mgumu. Lakini siku ya leo swala kubwa zaidi, wengi tunafahamu baba yake mzazi na Zuchu ni baba ambaye anaishi kule Zanzibar, na hivyo basi amesikia hizo taarifa za kumuhusisha mwanae kuondoka katika record label ya WCB Wasafi. Hivyo basi ameweza kumtumia ujumbe mzito msanii Zuchu aweze kufika Zanzibar yeye pamoja na msanii Diamond Platnumz. Na baada ya Zuchu kupata ujumbe huo, basi alimtaarifu msanii Diamond na wakafunga safari kuelekea Zanzibar. Kama utakuwa mfuatiliaji wa mitandao ya kijamii mbalimbali, msanii Zuchu aliweza kuposti location yake ambapo akiwa yuko kule Zanzibar kwa baba yake, na location hiyo aliiposti kupitia ukurasa wake wa Snapchat na ikatuthibitishia wazi kuwa wameweza kufika Zanzibar kwa ajili ya kupata mazungumzo na baba yake mzazi ambaye ni baba wa Zuchu. Sasa baada ya kufika Zanzibar, baba yake na Zuchu akaongea nao, yani baba yake na Zuchu alikuwa anahitaji wawili hao waweze kupatana, kwani Zuchu ametuma barua yake ya kuondoka katika record label ya WCB kwa sababu hahitaji tena kuwa karibu na msanii Diamond Platnumz. Lakini baba yake na Zuchu akamshauri sana mtoto wake kuwa aendelee kufanya kazi katika record label ya WCB Wasafi, kwani tangu mziki wake ameuanza alianzia hapo katika record label hiyo ya Wasafi. Unaambiwa Zuchu kabla ya kujiunga na record label ya Wasafi basi ni mtu ambaye hajawahi kabisa kufanya mziki. Yani msanii Diamond Platnumz ndiye aliyemfanya yeye kuitwa Zuchu siku ya leo, kwani alikuwa hajui hata kama ana kipaji, lakini baada ya Diamond kukutana na Zuchu na kuweza kumsababisha akaimba, basi Diamond alijua kuwa Zuchu ana kipaji kikubwa sana, na hivyo basi akawa ndiyo sababu ya Zuchu siku ya leo tunamfahamu kama msanii mkubwa sana hapa nchini Tanzania. Na hivyo basi baba yake mzazi na Zuchu anatambua mchango mkubwa wa msanii Diamond Platnumz kwa mtoto wake Zuchu, na mpaka Zuchu hapo alipofikia basi ni msaada mkubwa wa msanii Diamond Platnumz. Sasa baba Zuchu amehitaji Zuchu aendelee kusalia katika record label ya WCB Wasafi na wala asiondoke kwa ugomvi, kwani wanapoelekea yeye pamoja na msanii Diamond basi baada ya Zuchu kuondoka katika record label hiyo itatokea mambo makubwa sana, ikiwemo kutokuwa na maelewano baina ya Zuchu pamoja na msanii Diamond. Sasa baba yake Zuchu hakuhitaji swala hilo, alihitaji mwanae kama anaondoka katika record label ya WCB basi aondoke kwa vizuri na wala sio kwa ugomvi, na kama atasalia basi aendelee kusalia na akaendelee kufanya mziki wake mzuri ambao amekuwa akiendelea kufanya na kupata mafanikio makubwa. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe.